Cheka basi. Aitwa nani?
Nabil.
Nabila wa nani?
Mohamed.
Muhammad wa nani?
Ahmed. Ahmed.
Ahmad wa nani?
Hassan.
Hasa. Mbona una furaha? Kwa nini wafurahi?
Nafurahi kuwa na mume wangu.
Mbona beauty? Mbona msichana mrembo? Kwa nini mrembo eh?
Ndivyo alivyoumbwa.
Ulivyoumbwa.
Mm.
Kweli?
Mm.
Kweli?
Mm.
Na hakika? Una hakika?
Eh.
Una hakika kabisa?
Mm.
Na ulimpendea nini mume wako wakati watu wote hawampendi?
Imani na vile anavyopenda watu, mcheshi kuzungumza na watu, na vile yuko nampenda.
Vile yuko?
Mm.
Yuko vipi?
Mcheshi, mzuri, mzungumzaji, apenda kuketi na watu, kuzungumza na watu, ndio maana nikampenda.
Mbona watu wasema ni mtu mbaya?
Ikiwa mwana mbaya, mimi na mwana mzuri.
Una hakika?
Mm.
Na huogope watu wakwambia mtu mbaya, wewe bado wasema ni mzuri.
Siwezi kuwaogopa.
Ha?
Siwezi kuwaogopa madamu nimemchagua mwenyewe.
Watu wasema wala watu.
Basi kama nakwambia siwezi kuogopa watu kwa sababu nimemchagua mwenyewe na ndo nilompenda.
Ah, mbona kumchagua mbona ufanyiwa uchawi ndo ankufanyia uchawi ndo akakuchukua.
Mimi ndo nilimchagua. Sikufanyia uchawi.
Eh. Kwani unaona kinachowasumbua watu kwako kwa ajili ya mume wako wa nini?
Wamtakaye wa.
Wamtaka wao.
Mm.
Na kwa nini ulimuini wakati watu walikuwa wamtaka? Kwa nini walimchukua? Sio ulikuwa wajua kama wao wamtaka?
Ndoa yapangwa mbinguni.
Eh?
Ndoa yapangwa mbinguni.
Sasa wale wengine waliomkosa wasema wewe uwaibia. Ubaguzi ufanyika wewe ukamuiba. Sasa badili yao kukosa wakasema kwa wewe unrogwa ndo ukachukuliwa ukafanywa mke. Wao wakarukwa. Waamini kwa wewe ufanywa uchawi?
Basi mimi nasema sikufanyia uchawi, mimi mwenyewe ndo nampenda.
Unampenda mwenyewe?
Eh.
Una hakika?
Hakuna uchawi mmoja uliofanywa.
Una hakika?
Eh.
Na kinachowakera watu ni nini haswa? Mpaka waingile maisha yako na mume wako.
Hawataki kutuona mimi na yeye. Hawataki kutuona mimi na mume wangu tuko pamoja.
Eh? Tuseme mtu atakuuliza wewe umempendea nini huyu mume? Unimpendea jambo gani mwanamume huyu? Wao wawajibu nini?
Hayawahusu.
Hayawahusu.
Mm.
Na wale katika familia yako, sisi tunajua Full support ya wewe kuolewa na mwalimu na kumpenda mwalimu ni babako. Babako alimpenda mwalimu na akakupendea wewe kwa vile unampenda mwalimu, akujali akasema mimi nampenda aliyempenda mwanangu. Akatoa idhini ukaolewa, na yeye mwenyewe pia wapenda mwalimu na yuwaja mara kwa mara, mara kwa mara yuhudhuria katika nyumba yako kukutembelea wewe na mume wako. Swali tuuliza, wingi katika familia yako wako against mwalimu, wewe wawajibu nini? Wawaambia nini wakiwa wao hawampendi mume wako, wanachuki naye?
Kwanza nikienda kwao kunitajia mambo ya mwalimu, kumwambia komeni hapo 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 nilipofika ya komeni, kwa sababu yule nilimchagua mwenyewe, na mkizidi kunitajia hayo hamtoniona nyumbani wala barabarani tena, mtanitafuta msinione niko wapi.
Kwani ulikuwa utakwenda wapi?
Si basi nitakuja keti hapa tu ndani,
Utakuwa uende tena jamaa zako, hutaki wakutajie mume wako.
haina haja tena kwenda.
Inaonekana mume wao una uchungu naye sana, wamsikilia uchungu.
Sana.
Sasa kama vile unavyomsikilia uchungu, unajua kuna watu pia walikuwa wakutaka wewe wakakukosa kupitia kwa mama zao na mandugu zako na mahale zako. Sasa uchungu wao ni kule wao kukukosa wewe. Kwa itakuwaje wewe ukawakata watoto wao, ukawakata wao wanaume wengine, ukamtaka huyu mwalimu? Sasa wewe waambia vipi watu ambao wana uchungu na wewe kwa kuwa wankukosa?
Hawakujaliwa.
Hakujaliwa. Sasa na wao wasema walikuwa wanjaliwa, lakini huyu mwalimu anatumia uchawi. Yaani amekutia dawa, amekutilia dawa, wewe ndio ukampenda, si bure bure.
Sasa kama mimi nasema si uchawi, ni mimi mwenyewe ndo ninampenda.
Na huoni kuwa kumpenda mwalimu ni kupoteza wengi katika wapenzi wa familia yako? Yaani wengi watakuchukia kwa sababu wamekukosa, kwa hivyo umempenda mwalimu. Huoni kwa hilo lasababisha wao pia waone wakuepuke, yani wakuone kama si familia yao, hawakuwekee chuki?
Hiyo hainijalishi.
Haikujalishi. Na wewe katika umri wako umepanga kuishi na mwalimu kwa kipindi cha miaka mingapi?
Mpaka kufa. Yeye afe au mimi ni.
Mpaka kufa. Una hakika wewe ya kumzika mwalimu? Kweli utaishi naye maisha yote, dhiki, raha, usiku mchana?
Inshallah. Inshallah.
Mbona wengine wasema kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya wake za mwalimu akiwa ni mmoja wao, kwa kuna wengine hawatoweza msukosuko ya kazi ya mwalimu, kwa hivyo watamwatandiani mkono, na wamekusudia kutaja baadhi ambao wewe ni mmoja katika hao baadhi. Kwa mfano kama ni wewe, mbona baadhi ya watu wasema kwa kuna wake wa mwalimu wengine wanaingia kitamaa tu au kipupa, lakini watamwata mwalimu mkono. Wewe ni miongoni mwao.
Sasa hayo maneno ya watu tu. Lakini mimi nishasema nitaketi naye mpaka kufa. Yeye afe au mimi. Tuzikane.
Na una nia ya kumzalia mwalimu wewe? Kaa watoto wangapi?
10.
10. Na tangu mwalimu akoe mpaka kufikia hivi sasa, wewe umeona vipi maisha ya ndoa yako na mwalimu? Waweza kuyaeleza vipi yani?
Si mabaya. Mazuri.
Si mabaya. Hamujagombana
Kugombana mambo ya kawaida.
kwa kawaida. Na ni kweli kwa mwalimu yakupenda? Ni kweli. Na ni kweli kwa wewe ni kitinda mimba, mke wa 4? Kweli. Na je, una nia gani ya kumuendeleza mwalimu mbele katika kazi yake?
Niko
Ukilinganisha na kipindi cha sasa, mwalimu wapigwa vita sana na watu kwa sababu ya yenu nyinyi. Kwa kuwa alikuwa kuna watu wataka waolewe wao au mwalimu aoe watoto wao.
Ili wapate kumpa msaada mwalimu na kumsaidia kwa kihali na kimali na kikazi. Lakini walipokuwa hawakuolewa wao, walisema basi hao waliolewa wao wamsaidie mwalimu, tuwaone kama wataweza kumsaidia. Sisi tulikuwa twaweza na tuna uwezo na tuna nguvu zetu ambazo tungezitumia. Madamu yeye atatagua watoto wadogo miongoni mwao kama wewe mfano, wakasema basi tumwache huyo mwalimu tuone atanufaika nini na hao watoto wadogo. Angetoa sisi mamama wazima, watu wakubwa, pengine tungeweza kumpa maarifa na kumchangia katika kazi yake. Na dawa na wao si twamwacha mkono na tuone mkono wa hao ulivyo mdogo, je, utaweza kumfaa yeye kumtengezea kazi yake? Sasa wewe kama mke wa mwalimu na katika hao wake wadogo uliolewa, una vision gani, yani maendeleo gani juu ya kazi ya mwalimu ili asifeli? Wale wakacheka wakasema kweli alichagua na zimbovu.
Mimi nitakuwa naye, wale maadui zake akimpiga vita mimi nitakuwa niko naye. Na yani kazi yake tutaiendeleza. Na wageni wake tutawapenda. Siwezi kumwacha mimi.
Huwezi nini?
Kumwacha.
Huwezi kumwacha. Na kuna habari zaeleza kwa baadhi ya watu wako wenda mbio ugangani na uchawini na kwa walimu ili wakuwatishe na mume wako, na wengine wanakupa advice mbaya kama za kukwambia usizae naye, hatutaki ushike mimba naye mtu huyu. Wewe wasemaje kuhusu hayo? Wao kukwenda kwa walimu na wao kutaka usishike mimba na mume wako.
Kwenda kwa walimu, wangelikuwa kama wao wataka kunitoa mimi hapa, wangelikuwa wanitoa kitambo. Hawakuweza kunitoa. Na inshallah na mimba pia tutashika na tutazaa.
Na kilichomfanya babako kukusupport, kukupa ruhusa, idhini, akatoa idhini uolewe na mwalimu ni kitu gani?
Kusema kweli baba yeye pia alikupenda pale aliposikia sifa zako. Na kisha baba hapendi kutudhalilisha sisi. Tukishamwambia kitu kama vile mimi nataka huyu, ni lazima huyu huyu. Hawezi ati akachagua yule ambaye ataka yeye. Huwa yeye atusikiza sisi wenyewe ambao twaenda.
Na kadiri ya utakavyoishi na mwalimu katika maisha yako, wamtakia nini mwalimu? Wamtakia mambo gani? Wataka mambo gani kwa mwalimu yatimie?
Kusema kweli mimi sikutaka cha mwalimu, mimi nilimtaka mwalimu, sikutaka chake. Na mpaka leo sina haja ya chake, mimi namtaka yeye.
Wewe jina lako kama ulivyosema itwa Nabila, sio? Na umri wako ni miaka mingapi?
18.
18. Na mbona umeanza mapenzi utotoni, kupenda ukiwa mdogo sana? Miaka 18 ni umri wa bado mdogo. Kwani ulipenda mapema hivyo? Haiwezi kuwa aliyosema watu kwa ufanyiwa ni kweli. Sio kweli.
Sikufanywa na mtu.
Sio kweli.
Na
Wazilinganisha vipi tabia zako na za mwalimu? Yaani mnapokuwa pamoja, wamuona ni mtu mwenye tabia gani kwako?
nzuri.
Nzuri. Mbona jawabu imekuwa ya haraka kana kwamba huna comments? Yaani huku unasema tu nzuri na huku na majalizio, yani maelezo zaidi. Kwani kuna mushkili wowote?
Hakuna mushkil.
Hakuna. Na wamwombea mume wako dua gani kila ukikaa? Jambo zuri gani wamwombea kwa Mungu?
Namwombea kila la kheri.
Kama lipi?
Kila la kheri na kazi yake ifunguke, apate wageni na awapende wake wenzangu, aishi nao pia, watoto wake.
Na je, ni kweli kuwa mwalimu ana bahati ya wanawake? Kila mwanamke anayeoa ni mwanamke mzuri, ni mrembo mzuri.
Ni kweli?
Eh.
Na waishi vipi wewe na wake wenzako? Je, mna maelewano baina nyinyi kwa nyinyi au mna utesi wowote? Hamna maelewano?
Twaishi raha sana. Hata yani hatu.